Karibu tena msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Nyamuswa. Kila sehemu tunayoisimulia inafungua ukurasa mpya wa maisha ya wahusika wetu, huku siri zikizidi kuanza kujitokeza hatua kwa hatua. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Anayetupa kisa hiki ni mwanaume anayefahamika kwa jina la Daudi. Ukumbuke majina na mahali yaliyotumika katika simulizi hii si majina halisi, bali ni ya kufikirika tu. Tuendelee na simulizi yetu. Sehemu iliyopita tulishia pale kijana Daudi ambaye alikuwa amezoea kuwachezea mabinti, kuwadanganya, tayari ameshakutana na binti ambaye alikuwa ni mgeni katika kijiji chao, na ndipo Daudi alipoapa mbele ya marafiki zake kwamba ataanza kumfuatilia. Basi na harakati za kuanza kumfuatilia binti huyu aliyefahamika kwa jina la Boke zikaanza, na Daudi alijiapiza kutoka ndani ya moyo wake kwamba ni lazima atampata Boke. Basi baada ya siku ile ya mazungumzo yao ya kwanza, Daudi hakukata tamaa, kwa sababu kila alipokuwa akimtafuta Boke, Boke alikuwa anampa majibu ya kifupi sana, jambo ambalo lilikuwa linamkwamisha sana Daudi katika mipango yake. Basi Daudi aliendelea kutafuta nafasi za kukutana na Boke, lakini safari hii Daudi alibadili kabisa mbinu zake. Daudi hakutaka tena kuonekana kama kijana mwenye pupa mbele ya Boke. Daudi alijifunza kuvumilia, alimsalimia Boke kwa heshima kila alipokutana na kuondoka bila kulazimisha mazungumzo. Siku zikapita. Taratibu Boke alianza kuzoea salamu za Daudi. Kila Daudi na Boke walipokutana njiani, walisalimiana kwa maneno machache na maneno ya kawaida sana. Ilikuwa ni habari za leo nzuri, asante, safari za sokoni zinaendeleaje, ni nzuri tu. Mazungumzo yao yalikuwa ni mafupi mafupi sana, lakini kila siku mazungumzo yao yaliongezeka hatua moja zaidi kuliko siku iliyopita. Daudi alijua kutumia maneno yaliyomfanya mtu ajisikie mwenye thamani sana. Daudi alikuwa mnyenyekevu sana mbele ya Boke. Kila mara Daudi alimpa Boke heshima ambayo ilimfanya Boke aanze kuamini kwamba huenda watu ambao walikuwa wakisimulia mambo mabaya ya Daudi walikuwa wanamsingizia. Si Daudi huyu ambaye huwa anaonana naye, bali huenda ni Daudi mwingine, wamefanana tu majina. Basi siku moja Daudi pamoja na Boke walikutana chini ya mti mkubwa uliokuwa karibu na mto. Walikaa kimya kwa muda mfupi kabla Daudi hajaanza kuzungumza. Daudi akaanza kusema. Daudi akasema Boke. Boke akasema, abe Daudi, nakusikiliza. Daudi akaendelea kusema, akasema, unajua nini Boke? Yaani nimekuwa nikikufuatilia kwa muda sana. Na kadri muda unavyozidi kwenda na ninavyozidi kukufahamu, ndivyo ninavyozidi kuona tofauti yako na watu wengine. Ningependa unipe nafasi niwe sehemu ya maisha yako Boke, tafadhali. Boke alimwangalia sana Daudi, na Boke hakutaka kujibu mara moja. Boke alimtazama Daudi kwa makini kana kwamba alikuwa akisoma kilichokuwa moyoni mwake. Kisha kwa sauti ya utulivu Boke akasema, Daudi, unajua mimi sio muongo muongo, na mimi ni tofauti na mabinti wengine ambao huenda umezoea kukutana nao, na sitaki kukudanganya. Daudi akamuuliza Boke, unamaanisha nini Boke kuongea hivyo? Boke akasema, Daudi, mimi si msichana kama hao wasichana wengine. Mimi sio msichana wa michezo michezo. Daudi alibaki kimya tu akiendelea kumsikiliza Boke maneno ambayo alikuwa anamwambia. Boke akaendelea kusema. Boke akasema, Daudi, unajua nini? Boke, mimi nimelelewa katika misingi ya heshima. Nimejitunza maisha yangu yote mpaka hapa nilipofikia. Na nimeweka uamuzi mmoja ambao sitauvunja kwa sababu ya mtu yeyote yule. Daudi akamuuliza kwa upole, akasema, ni uamuzi gani huo au ni msimamo gani huo ambao unaumaanisha? Boke akavuta pumzi kisha akasema, Daudi, niliapa kwamba katika maisha yangu nitalinda heshima yangu mpaka siku nitakapofunga ndoa. Sitaki kuchezewa, sitaki kupewa ahadi za uongo, na sitaki kuwa sehemu ya mchezo wa mtu. Maneno hayo yalitoka kwa utulivu kutoka katika kinywa cha mwanadada Boke, lakini yalikuwa na uzito fulani hivi. Daudi hakutaka kuonyesha alichokuwa kikiwaza, badala yake alitabasamu. Akasema, Boke, naheshimu sana hilo jambo, na si kila binti ana msimamo kama wako.
Nimeupenda sana. Boke akamwangalia tena Daudi kisha akasema, sawa, kama kweli una nia njema na mimi utanivumilia. Lakini ukiona masharti yangu ni magumu, basi ni bora kila mmoja aendelee na maisha yake. Daudi hakusita hata sekunde moja, akamwambia Boke, akasema, Boke, masharti yako nimeyakubali, nimeyakubali kwa 100%. Yaani sitakusumbua kwa chochote kile hadi siku ambayo tutakuwa mke na mume. Boke akamuuliza Daudi, akasema, Daudi, una uhakika? Daudi akasema, ndio Boke, nina uhakika kabisa na hichi ninachokuambia. Boke akatabasamu kwa mara ya kwanza tangu alipoanza kuzoeana. Akasema, sawa basi, kama umenielewa tutazidi kufahamiana taratibu. Asante kwa upendo wako. Basi siku hiyo waliondoka kila mmoja akielekea upande wake. Daudi alipofika sehemu walipokuwa wamezoea kukutana na marafiki zake, hakuweza kuficha furaha yake. Uso wa Daudi ulijaa tabasamu. Wenzake wakamuuliza, wakasema, Daudi, sukari ya warembo, kuna nini? Mbona leo unacheka peke yako? Yaani unacheka cheka? Mmoja wa marafiki zake alimuuliza Daudi. Daudi kabla hajajibu akakaa kwenye kiti cha mbao na kujinyosha kwa majivuno. Akasema, yani washikaji zangu, leo nimepiga hatua kubwa mno. Wenzake wakamuuliza, hatua? Hatua gani tena hiyo jamaa? Daudi akasema, yule binti yani amenizungusha yani karibia miezi 4 sasa. Hatimaye amenikubali. Marafiki zake wakatazamana kwa mshangao. Wakasema, wewe, huyu huyu Boke ambaye ulikuwa unasema ni mgumu, yani leo amekubali? Au mwenzetu unatumia dawa? Daudi alicheka sana. Akasema, vipi vijana? Mimi nilishaambia, mimi ndo Daudi kidume. Mimi ndo kidume cha Nyamuswa. Yaani niliambia kwamba hakuna kitu ambacho nitakitaka katika maisha yangu kikashindikana. Kinachotakiwa katika maisha ni kujua tu namna kumwingia mtu. Mmoja wa marafiki zake akamuuliza Daudi. Akamwambia, oh sawa, umefanikiwa. Na una mpango gani sasa na huyo binti? Kwa sababu anaonekana ni binti mwenye misimamo na si binti wa kuchezea chezea kama hao wengine ambao ulikuwa unawachezea. Daudi akatabasamu kwa kujiamini. Akasema, hatua ya kwanza tayari nimeshaimaliza. Kilichobaki ni kuhakikisha ananiamini zaidi. Marafiki zake wengine walicheka, lakini kijana mmoja aliyekuwa amekaa pembeni hakusema neno lolote. Alimtazama Daudi kwa muda, akainamisha kichwa na kuendelea kunywa chai yake kimya kimya. Basi kadri miezi ilivyozidi kusonga mbele, ndivyo ukaribu kati ya Daudi na Boke ulivyozidi kuongezeka. Daudi alijitahidi sana kuonekana kama mwanaume aliyebadilika. Alimtembelea kwa heshima Boke, alizungumza kwa upole, na kila alipokuwa na Boke alijitahidi kumhakikishia kwamba ndoto yake kubwa Daudi ilikuwa ni kumfanya Boke awe mke wa maisha yake. Daudi alikuwa anasema kwamba, yani Boke, unajua kitu kimoja katika maisha yangu ambacho siwezi, yani siwezi kukupoteza, sitamani kabisa kukuacha katika maisha yangu. Yani ninaona maisha yangu ya baadaye nikiwa pamoja na wewe na watoto wangu, yani tukiwa na familia bora zaidi. Boke aliendelea kumwamini Daudi kulingana na maneno matamu ambayo alikuwa anampatia. Basi hakukuwa na siku ambayo Daudi alichoka kurudia rudia ahadi zake. Daudi aliapa mbele ya Boke kwamba hatamwacha kamwe na kwamba muda sio mrefu Daudi angempeleka Boke kwa wazazi wake. Wazazi wa Boke na wazazi wa Daudi wafahamiane ili mipango ya ndoa iendelee. Maneno hayo yaliingia moja kwa moja moyoni mwa Boke. Boke aliona kama amempata mwanaume aliyokuwa akimwomba kwa Mungu kwa muda mrefu sana. Basi siku moja walipokuwa peke yao wakizungumza, Daudi alimwambia kwa sauti ya upole Boke. Akamwambia, Boke, ina maana bado una mashaka na mimi? Boke akainamisha macho chini. Kisha Boke akajibu, akasema, si mashaka Daudi, lakini ni hofu tu ya kuumizwa. Daudi akasema, Boke, nimeahidi sitoweza kukuumiza na huwa naishi katika ahadi zangu. Naomba niamini mama, niamini hivyo. Unajua pia mimi ni kijana, kuna vitu ambavyo navikosa. Daudi aliendelea kumshawishi Boke kwa maneno yaliyogusa hisia zake. Daudi alimkumbusha ndoto zao za baadaye, nyumba aliyokuwa akizungumza na familia walioahidi kuijenga pamoja. Boke alijikuta akizidi kumwamini Daudi. Boke aliamini kwamba mwanaume aliyekuwa mbele yake ndiye angekuwa mume wake. Boke alifanya uamuzi ambao alikuwa ameapa kamwe hatauvunja, isipokuwa kwa mtu aliyekuwa amemwamini kuwa mwenzi wake wa maisha yake, yani mpaka siku ambapo atafunga ndoa. Lakini Baada ya Daudi kupata kile ambacho alikuwa amekusudia, tabia ya Daudi ilianza kubadilika. Simu zikawa hazipokelewi kama zamani, ujumbe ukawa unachelewa kujibiwa, visingizio vikaanza kuwa vingi. Boke alihisi kuna jambo ambalo halikuwa sawa. Na siku moja Boke alimfuata Daudi akiwa na macho yalikuwa yamejaa machozi. Boke alimuuliza Daudi, akasema, Daudi, kuna nini? Ni kipi ambacho kimebadilika? Mbona umebadilika hivyo mpenzi wangu? Sijakuzoea hivyo. Daudi akamwambia tu kiufupi Boke kwamba hamna kitu kilichobadilika, ni majukumu tu. Hatuwezi kula upendo siku zote, natafuta maisha. Boke akamwambia, oh sawa, kama hamna kitu, kwa nini siku hizi unaniepuka? Kwa nini umebadilika? Daudi hakumjibu mara moja Boke. Boke machozi yakaanza kumtoka. Akamwambia Daudi, naomba usinifanyie kama wengine. Tafadhali usinichezee. Daudi alibaki kimya. Boke akaendelea kuongea kwa sauti iliyokuwa ikitetemeka, sauti yenye wasiwasi. Boke akasema, Daudi, nilikupa kitu ambacho kwangu kilikuwa na maana kubwa kuliko kitu chochote kile. Nilikihifadhi kwa miaka mingi nikiamini kwamba nitamkabidhi mwanaume ambaye angekuja kuwa mume wangu. Boke akafuta machozi yake kwa nyuma ya kiganja chake. Kisha akaendelea kusema, akasema, Daudi, nilikupa zawadi hii kwa sababu nilikuamini. Niliamini ahadi zako. Tafadhali usinifanye nijute kukuamini Daudi. Daudi aligeuza uso wake pembeni kana kwamba hakutaka kukutana na macho ya Boke. Boke aliendelea kulia kimya kimya. Kwa mara ya kwanza tangu waanzishe uhusiano kati ya Boke na Daudi, Boke alihisi moyo wake ulikuwa umebeba maumivu makubwa kuliko aliyowahi kuyapata maishani mwake. Basi baada ya siku ile, Daudi aliendelea kujitenga na Boke. Kila Boke alipompigia simu, mara nyingi simu haikupokelewa. Boke alipotuma ujumbe, majibu yalikuwa mafupi na wakati mwingine hakujibiwa kabisa. Boke alijaribu kuvumilia. Alijiaminisha kwamba huenda Daudi alikuwa amebanwa na shughuli za biashara. Lakini kadri siku zilivyopita, ndivyo ukimya wa Daudi ulivyozidi kuwa mzito. Mwishowe Boke aliamua kutafuta ukweli kwa macho yake mwenyewe. Alitaka kuambiwa ukweli na Daudi yeye mwenyewe. Basi siku moja asubuhi, Boke alielekea nyumbani kwa kina Daudi. Na alipofika getini, alimsalimia mamake Daudi kwa heshima. Akasema, shikamoo mama. Mamake Daudi akaitika, marhaba mwanangu, karibu. Boke akasema, asante mama. Samahani mama, naomba kuonana na Daudi kama yupo. Mamake Daudi akamwita Daudi. Akasema, Daudi. Daudi akaitika, naam mama. Mamake akasema, kuna mgeni wako huko amekuja kukuona. Basi Daudi alipotoka nje na kumuona Boke, uso wake ulibadilika. Hakutarajia kama Boke angefika nyumbani kwao. Daudi akamchukua mputa mputa Boke na kumwambia, hebu twende tukazungumze nje. Daudi alisema kwa sauti ya chini lakini yenye hasira. Basi Boke na Daudi wakaenda kusimama chini ya mti uliokuwa pembeni ya nyumba yao. Boke alimwangalia usoni kwa muda Daudi, kisha akamuuliza swali kwa sauti iliyokuwa imejaa majonzi. Boke akamwambia Daudi, akasema, Daudi, nimekukosea nini? Ni kipi nilichokukosea? Daudi hakujibu. Boke akaendelea kusema, akasema, Daudi, mbona umenibadilikia ghafla? Simu zangu hupokei, ujumbe ambao ninakutumia hujibu kwa wakati, au siku nyingine haujibu kabisa. Kila nikikutafuta unakuwa na sababu tofauti tofauti. Ni kipi ambacho kinaendelea katika maisha yetu? Mipango yetu imeisha vipi Daudi? Daudi alimwangalia Boke kisha akasema, Boke, naomba unielewe. Boke akamwambia, nikuelewe? Nikuelewe nini Daudi? Daudi akasema, da, najua itakuumiza kwa sababu ni kweli mimi ndo mwanaume wa kwanza katika maisha yako na hilo nimelithibitisha. Lakini wewe sio vitu vyangu. Mimi nadhani ni bora kila mmoja aendelee na maisha yake. Boke alishtuka sana kusikia maneno hayo. Akasema, kila mtu aendelee na maisha yake Daudi? Una maana gani? Unamaanisha nini? Daudi akasema ni kwa sababu nitakayokupa itakuumiza na sitaki uendelee kuumia zaidi. Boke akamwambia, niambie hiyo sababu, kama kuumia tayari nimeshaanza kuumia. Niambie, huenda nitaivumilia. Daudi akasema, mimi bwana tayari nina mchumba. Nipo kwenye mahusiano serious.
na mchumba wangu tunatarajiwa kufunga ndoa siku chache zijazo. Boke alihisi miguu yake ikilegea. Akasema, mchumba? Daudi akasema ndiyo. Boke akasema, kwa nini ulinitafuta? Kwa nini ulikuwa unanifuatilia? Kwa nini ulinilaghai ingali ukiwa una mchumba tena ambaye mna malengo naye? Daudi alibaki kimya. Boke akaendelea kuongea. Akasema, Daudi, usiniambie kwamba ulikuwa unajua haya tangu mwanzo. Usiniambie kwamba ulikuja kwa lengo la kunichezea. Nilikukwepa sana Daudi. Daudi akashusha macho yake chini, akasema, ndiyo, ni kweli Boke, nilikuwa najua. Mimi nilikuwa nataka tu nijue wasichana kama nyie ambao huwa mnajistiri, huwa mnakuwa na utofauti gani na wasichana wengine. Ni hicho tu. Mimi sikuwa na malengo na wewe. Machozi yakaanza kutiririka kwenye mashavu ya Boke. Boke akasema, oh, sawa. Kwa hiyo ulijua kabisa kuwa kuna mwanamke mwingine, alafu ukaja kwangu ukaniambia utanioa, si ndio? Daudi hakusema neno. Boke akaendelea kusema, akasema, uliniahidi kwamba utakuja kunitambulisha kwa wazazi wako na mimi nikupeleke kwa wazazi wangu. Daudi alikaa kimya. Boke akaendelea kusema, akasema, uliniahidi kwamba tutajenga familia. Hii ndo familia Daudi? Ndo familia ambayo uliahidi tutaijenga, kuja kunichezea, kuniharibia maisha yangu. Unajua nimejitunza kwa muda gani? Unajua hii zawadi nilitakiwa kumpatia nani? Unanijua mimi Boke ni mtu aina gani? Unijue, si ndio? Daudi akasema, Boke, utanilaumu tu bure bwana. Mimi ndoa yangu nimekwambia imeshapangwa na inafungwa ndani ya siku chache zijazo. Usitake kuniharibia bwana. Mimi sina lolote na wewe na hatuwezi kuendelea. Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko kitu chochote ambacho Boke aliwahi kukisikia. Boke alijishika kifuani kana kwamba moyo wake ulikuwa unapasuka. Boke akasema, Daudi. Sauti ya Boke ilikuwa ni dhaifu. Akiendelea kusema, kumbe kila neno uliloniambia lilikuwa ni uongo, si ndio? Daudi hakujibu. Boke akafuta machozi yake, lakini yalizidi kumiminika. Akasema, Daudi, nilikuamini kuliko nilivyojiamini mimi mwenyewe. Nilikupa heshima yangu kwa sababu niliona wewe ndio mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu amenikusudia. Leo unaniambia eti kwamba unaenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine kana kwamba hakuna kilichowahi kutokea kati yetu. Daudi alibaki amesimama kimya. Boke alitikisa kichwa kwa maumivu, kisha akasema, sikutegemea maumivu haya kutoka kwako. Nilidhani nitakukumbuka kama mwanaume wa maisha yangu. Kumbe wewe utabaki kuwa kama funzo katika maisha yangu. Boke alilia kwa sauti ya uchungu. Akasema, Daudi, kuna majeraha hupona, lakini yapo ambayo huishi moyoni milele. Kama mimi sio Boke, hiyo ndoa ambayo unafunga siku chache zijazo utaifurahia. Ila kama mimi ni Boke, Daudi, utakuwa wewe ni Daudi, Daudi jina tu. Huo Daudi ambao unajivunia saizi, unaoinua mabega, unaojitambia kwa marafiki zako kwamba wewe ni kidume cha mbegu, hakuna mwanamke yoyote ambaye atakukatalia. Nakwambia, utanitafuta, utanitafuta ukilia, ukinitafuta ukitoa machozi ya damu. Mimi ndio Boke. Ungeuliza kwanza historia yangu kabla hujaja kunidanganya. Ungeuliza Boke ni nani, ukoo wa kina Boke ni wakina nani, kabla hujaja kunichezea. Sasa sikiliza, mguu huu unaouona hautakuja kukanyaga tena kwako. Hautasikia simu yangu ikiita katika simu yako. Hautasikia kinywa changu kikitaja jina lako. Puh, mwanaume mchafu wewe. Baada ya Boke kusema maneno hayo, Boke aligeuka taratibu. Alitembea kwa hatua za haraka haraka akiondoka pale nyumbani kwa kina Daudi, machozi yakitiririka bila kukoma. Daudi alibaki amesimama pale pale. Alimtazama Boke akizidi kupotelea njiani huku ukimya ukitawala eneo lile. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Nyamuswa. Baada ya Daudi kumuumiza Boke, ni kipi ambacho kitafuata? Na Boke ameapa kiapo kizito kwamba Daudi hatofurahia ndoa yake. Ni kipi ambacho kitafuata katika mwendelezo wa simulizi hii? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa Siri ya Nyamuswa. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Semkwai. Siri ya Nyamuswa.